Siku alikuja fadha mgeni yule Patrice akaingia kwenye maombi, akasema wenye waliorithi majina ya bibi zao wanaoota ndoto mbaya wasimame. Sasa mimi nikaa nasema mimi na jambo langu leo nileta hapa, hata sisimame. Wakitaja jambo langu nitasimama. Lakini nimekaa nasikia nafsi nasema simama, mbona amerithi jina la bibi yako? Basi nikasimama. Nilivyosimama akaanza kuomba. Alivyoanza kuomba, yaani nimekaa nikasikia nafsi, mimi nimeolewa, nimefunga ndoa 2000 na ikifika mwezi wa 9 nafikisha miaka 4. Kwa hiyo nilianza kuomba, nimekaa kwenye kiti, kwa nimesimama. Baadaye nasikia naishiwa nguvu, sema kaa. Nilivyokaa naomba naomba, tena nasikia sauti zinaanza kutoka. Tunaondoka, tunatoka, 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 tunatoka. Baadaye kama mnakumbuka kwa amekaa pale. Yaani sikujua nilikaaje. Yaani nikaja kujikuta niko Bukoba. Nasikia sauti naondoka, sema mimi naondoka, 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 narudi Mwanza. Mimi nilikuja kwenye harusi yako na huyo na ndugu yangu ni tajiri sana. Alichanga karibia milioni 2.5 kwenye harusi yako. Akasema nilipotoa ule mchango na ile hela niliyokupa ya zawadi, niliposhika mkono wako huu ndio nilichukua kila kitu cha kwako. Akasema nilichukua kila kitu kuanzia mafanikio, uzao, kila kitu. Basi wakawa naomba wanaomba. Mtumishi mmoja akanishika mkono, akasema mkono alioshika mimi ndo nilimpa pesa, ndo nilimpa hela. Akasema sasa mimi ni mwana, sema Marius, umekuja huku na nikakuelekeza uje huku na nikakuleta huku, mimi nafilisika, magari yangu inakuwaje? Nafilisika. Basi nikaendelea kuomba, nikaendelea kuomba, nikaendelea, yani nikaendelea kuomba. Mtumishi akaniambia sema asante Yesu, sifa kwa Yesu. Nikaendelea kuongea. Nimekaa nikakaa, nikawa nimeishiwa nguvu, nimechoka. Basi ila akasema naomba Marius utoe sadaka ya madhabahu hii ulipofunguliwa. Basi mimi rohoni nasikia sauti inaniambia, huyu kumbe ndiye alikuwa anakutesa anakuambiaje utoe sadaka ya madhabahu hii? Basi mimi nikawa nimeondoka, nikaendelea na maombi. Kaomba nikaomba. Juzi tulianza ino hii ya kusali rozari. Nikaingia kwenye grupu. Nakuwa na mtumia kuweka MB saa nyingine nakuta nakuwa baridi. Nikasema sasa hivi nitakuwa nakiwasha data naingia kwenye kuomba tu. Basi nikaingia nikasali ile rozari, nilivyosali ile rozari, kesho yake nikawa nimeona ndoto fulani, nikawa sielewi elewi. Kesho yake jamani, nikakuta mimi nimeuza 300,000 kwenye biashara yangu. Kitendo ambacho mimi toka nimeolewa, mimi nimeolewa nishakuwa na mji wangu, nishajenga nyumba yangu kabisa. Lakini toka nilivyoolewa kila kitu kilifunga. Mpaka na mwenzangu tukawa tunaulizana, kana niambia pesa ulizokuwa unapata wewe hujaolewa, mbona sasa hizi hazionekani? Mbona biashara ndio ile ile unafanya? Au kuna watu ambao walikuwa wanakusupport labda sasa hizi hawapo? Nikamwambia hamna, mimi mwenyewe sielewi. Unaona? Hapo kabla sijachanganyikiwa. Kakaa nikakaa, nikawa nimechanganyikiwa kabisa. Ila nikaendelea kumwomba Mungu. Basi kwa nilivyosali ile rozari, asubuhi nikauza hela nyingi, wateja walikuja, mimi nimeanua nguo nje nilizokuwa nimetundika za kuuza mpaka zikaisha. Nikasema hiki nini? Nikafika nyumbani nikamshukuru Mungu, nikamshukuru Mungu. Ila nikasikia sauti inasema, hivi wewe kwa nini usitoe ile sadaka unajua ya madhabahu? Unaona? Ila nikasema kweli, hii hela niliyouza ni nyingi sana. Yaani hapa lazima nitenge kiasi nipeleke sadaka ya shukrani. Nilivyosema hivyo na kesho nikauza kama laki na kitu. Mimi ni fundi nashona na nguo zingine nakuwa nauza hapo kwa nje. Basi nikauza kama laki na sasa mbona sielewi? Mpaka mume wangu akaniambia, yaani mke wangu mwenyewe kaa anaanza kuelewa vile. Mpaka alikuwa ananiambia mke wangu napenda kutangatanga sana. Kwa sababu mimi nilivyo kabla sijaolewa, kwanza nilisikiaga sauti inaniambia, yaani wewe katika kuolewa kwako aidha mauti, uende karismatic au uokoke kabisa. Niko kanisani hapo, kwa nimeenda kwenye ibada za asubuhi. Sasa hii sauti ya Mungu inakujaga kama hii, nasikia kama sauti.
Ya sasa mume wangu haelewi, akaanza wewe sijui nini napiga makelele nini hivi unaongea vieleweki. Basi mimi nilipotokea leo ya kuchanganyikiwa. Kwa hiyo yani sasa yule ndugu yangu ambaye ana hela sana akawa amemwambia mume wangu, kila nipigie simu ananiambia wewe mkataze mke wako. Anaamka sana, sio anaomba sana.
Yaani hapa amesema yule ndugu yake ambaye ana pesa sana akawa anamwambia mume wake, hataki kumwambia yeye, anamwambia mume wake.
Akawa amemwambia mume wangu, akamwambia wewe yule mke wako mpaka anachanganyikiwa, anaamka usiku kuomba sana. Pili, yani mkataze hivi vya kuombaomba sana, aombe kawaida. Unaona? Kwa hiyo mume wangu akaanza, yani wewe mimi nakwambia hamna kuamka usiku naomba saa 8 sio saa ngapi. Wewe ukiamka asubuhi sio unaenda ibada za asubuhi inatosha. Mbona ndugu zako wengine hawahangaiki mara huku mara huku, kwa nini unahangaika unatafuta nini? Umekosa nini? Unaona? Nikamwambia kwani mume wangu maisha unaona naishi naona ni sawa. Unaona? Basi mimi sasa nianza kutoka kwenye neti na nyata hivi niende kuomba sebuleni. Nakwambia rudi la. Nakwambia hamna. Yaani nitawaambia ndugu zako kabisa kuchanganyikiwa tena. Mimi sitaki kujihusisha. Basi nikawa nakuwa mpole. Saa nyingine naamka naomba mwenyewe. Sasa nisiwachoshe sana. Nimeandika hata kwenye mnanilii group wataweza kufanya. Basi sasa ile jana lile sijui nilipojipanga nitoe ile sadaka. Tena nikaamka tena usiku saa 9 hivi sijui saa 8, nikasema Mtakatifu niamshe mida hii ndio vizuri. Saa 8 nikaamka. Nikaanza kusali ile rozari. Nimesali rozari na nikachukua sadaka yangu nikasema sasa ile sadaka hii hata kama nisema sijui ndio mbaya yangu ananiambiaje nitoe sadaka madhabahuni, leo naipeleka. Nikaanza kuomba na ile sadaka nimeshika mikononi. Nimeomba shangaa nguvu za ajabu zinakuja mpaka nikaanza kunena kwa lugha, ambacho kitu ambacho nilikuwa nimekipoteza kabisa kimepotea. Nikaanza kunena hata zaidi ya sana. Akasema ngoja niamke basi nizime taa. Mbona yani inazidi kuzidi sasa nitalala kweli? Nikaomba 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 sielewi vitu vinakuja naomba naomba. Nikalala. Nilivyolala kabla sijaolewa niliota nimepoteza ufunguo. Sasa hiyo ndoto ilikuwa inanisumbua sana.
Hiyo nimeipenda. Kabla hajaolewa aliota amepoteza ufunguo.
Kabla sijaolewa.
Sasa usiku wa leo, ni usiku wa leo, ameomba sana. Baada ya maombi uliona hiyo funguo imerudishiwa au ilirudi?
Tulia sasa. Nilivyoota nimepoteza ufunguo. Mwezi wa 9 nafikisha miaka 4. Ni muda mrefu mkumbuke. Hapo sijaolewa. Nikaota nimepoteza ufunguo. Sasa ila nafsi ikasema ile ufunguo wa nini uliopoteaga? Niliwashirikisha watumishi wengi wa charismatic, wakawaniombea hivyo hivyo hivyo, nikaendelea kuomba kawaida. Lakini sijawahi kuwa na amani moyoni mwangu. Lakini nilivyokuja kuchanganyikiwa, yaani kuna sehemu mimi nilipotea kabisa, nitafuta siku kama siku 2 hawajanipata. Ila namshukuru Mungu kwa nimeenda ibada za asubuhi kanisani, ndio nikatoka hapo nikawa hawajui nilienda sijui Emmaus sijui kawaida, nikachanganyikiwa. Na baada ya hapo mimi nimekuja kuokotwa, ndugu zangu washanitafuta. Nimekutwa kwenye kanisa la Kilokole. Japo sielewi, nimwambia Mungu naomba unipeleke kwenye hilo kanisa. Hatukuweza kwenda hadi leo. Sasa nilipochanganyikiwa nimekaa niko kwenye mbuyu kama mti mkubwa hivi. Nazunguka pale, nazunguka sana pale. Yaani sio kwamba yaani akili japo ilikuwa imechanganyikiwa, akili inakuja nilikuwa naona pale. Sasa nikaona mti ni mkubwa hivi, una upenyo kama kuna
Wewe unasema Mungu Baba wa mbinguni ameguswa, asante Yesu. Kumbe nawaambiaga mara kadhaa, tuliwahi kufundishwa hapa na watumishi mbalimbali, pesa inabeba ujumbe. Angalia alivyopewa, kila kitu kikachukuliwa na kila kitu kikaanza kuharibika kuanzia hapo. Sasa funguo wake umerudi. Na kitu kingine, unaona namna ambavyo Mungu alimsukuma, na wengine wanapataga hiyo misukumo ila wanaviuzia. Unasukuma baada ya kufunguliwa, ulinyang'anywa kwa njia ya pesa. Angalia Roho Mtakatifu anakusukuma kutoa pesa kama sadaka. Sikiliza sana maongozi ya Roho Mtakatifu. Anaweza akakuelekeza pale ulipopatiwa hiyo huduma au akakuelekeza sehemu nyingine, lakini sikiliza maongozi ya Roho Mtakatifu. Toa sadaka. Biblia inasema Yoshua bin Sira 29 aya 11 mpaka 13, ni silaha ina uwezo wa kukupigania dhidi ya yule.
Yule mwovu sasa mwenzake alitoa kwa upande ule wa pili na ikampigania, akanyang'anywa vitu vyake, nyota yake, biashara yake, na kuchanganyikiwa juu, kifurushi cha kuchanganyikiwa kaongezewa. Lakini Yesu amemfungua jamani. Amen. Zingatia sana hapa mahali Mungu ametupa ni pazuri. Shukuru Baba Askofu, tumshukuru sana Baba Askofu, tumshukuru Mungu kwa ajili ya zawadi ya kuhani kaka Henry. Mungu amewatumia kwa ajili ya kanisa tuweze kupata hizi neema. Ndugu zangu, hizi ni neema za pekee mno. Amen. Naomba uende kwa Bwana. Nataka kusema kitu, akubariki alafu
Kingine jamani, nilikuwa nimesahau kifupi. Yaani siku ile nilivyogaragara hapa wakati wa kutoa sadaka, nikaa najiuliza hivi leo nitoe bei gani? Sasa nitoe tu 2000. Nafsi inaniambia toa kila ulichokuwa nacho. Nilikunguta mfuko wangu mpaka nauli niliazima na rafiki yangu mmoja nakujaga naye hapa, kwa leo hajafika. Alafu yeye alivyokuwa anaondoka akasema, Marius, mimi naondoka, naomba usinitangaze. Ila kwa hiyo nikawa na hofu, lakini leo kasema kwa kweli inabidi nimtangaze kwenye madhabahu hii hapa.
nenda pale, Mungu akubariki. Sasa mwenzangu na mimi nimekariri kama kanuni ya imani toka Januari mpaka Desemba, sadaka yako ni ngumu, ni yellow. Unisamehe sikusemi, lakini kuna wakati sikilizia Roho wa Mungu. Amen. Asante.
Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema. Wangapi wana amani ndani yao? Mimi naona hapa kuna muujiza wa mtu unakuja hapa. Amina eh? Huyu dada mimi ni mwanafunzi wangu. Amina eh? Maisha ya kiroho mimi ni mwalimu wake. Yaani hayo madarasa ambayo anasema amepitia amefanya nini, mimi ni mwalimu wake charismatic. Kwa hiyo siku ya leo nafurahi kuona mwanangu kafunguliwa. Amina eh? Lakini kitu ambacho nataka kusema, na watu wengi nimekuwa nikiwaambia mtu mmoja mmoja, wale ambao nakutana nao hasa ambao wananishirikisha baadhi ya mambo kuhusiana na habari ya harusi, kuoa au kuolewa. Usikie tena usikie. Amina. Hebu jitahidi sana siku ya sendo, siku ya mahari, siku ya ndoa ile, labda kwamba ndio watu wanaenda kufunga ndoa, si ndio? Au kwenye ukumbi, kwenye sherehe, wanapoleta zawadi isipite mikononi mwa wahusika au mwa bwana harusi au bibi harusi, isipite. Mwenye kusikia anafanya nini? Yaani fanya juu chini, ni mtoto wako anaoa, ni mtoto wako anaolewa, ni wewe unaoa, ni wewe unaolewa. Zipite kwa MC. Yaani kaa vizuri na MC, mwambie hakikisha MC hizi zawadi hazimfikii nani mlengwa, yaani bibi harusi au bwana harusi. Amina. Baada ya kumaliza taratibu zote, tafuta mtumishi au padri aje aziombee. Sijui kama unasikia. Amina eh? Kama alikuwa ametega mtego umevunjika. Amina eh? Hilo ndo nilikuwa la kwangu nilisema.
Hajamaanisha kwamba wasikuletee, wakuletee. Kuna watu na waandaa pale kwa ajili ya kupokea zawadi, wanaweza wakapewa wale, sawa sawa eh? Anapita anaziacha pale, akipita hapo anatoa kama ni pongezi, kama ni mkono, anaishia zake, zile ziko pale. Amen. Au wengine, sisi wengine tuliandaa mpaka na waombaji kabisa. Ukumbini anaendelea kushangalia, anasali, shughuli iende. Niliandaa mpaka waombaji kabisa, wanaendelea kusali kimya kimya huku anasherehekea. Sababu huwezi kujua. Sijui mnaelewa eh? Hajamaanisha kwamba usipokee zawadi, pokea. Maana kuna wengine wanasema hey, watumishi wanapofundisha usipokee zawadi. Pokea. Utaratibu. Nini? Utaratibu. Alipewa mkononi zawadi kubwa milioni 2 na kidogo. Najua hata mwenyewe alichekelea na mume wake alipofungua alichekelea. Kumbe ni nyoka. Halo? Najua mwenye kusikia. Amen. Basi.